Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia mzozo wa Urusi na Ukraini, tunafahamishwa kwamba Ukraine imepoteza takriban wanajeshi 11,400 tangu ilipoanzisha uvamizi katika mkoa wa Kursk nchini Urusi mwezi uliopita, Wizara ya Ulinzi ya Moscow ilisema Jumatatu. Jeshi la Urusi pia limeharibu zaidi ya vitengo 1000 vya vifaa vya kijeshi vya Ukraine, vikiwemo vifaru 89, magari 42 ya mapigano, meli 74 za kivita, magari 635 ya kivita, magari 371, silaha 85 na kurusha roketi nyingi 24, saba kati ya hizo zilifanikiwa. Katika muda wa saa 24 pekee zilizopita, Ukraine imepoteza hadi wanajeshi 240 na vitengo 13 vya vifaa, wizara ilikadiria. Katika siku iliyopita, vikosi vya ardhini vya Urusi vikiungwa mkono na mizinga na anga vimezuia mashambulizi matatu ya Ukraine karibu na makazi ya Mikhailovka, Cherkasskaya, Konopelka na Desatoye Oktyabra. Taarifa hiyo ilieleza. Wanajeshi wa Kiev pia walijaribu kusonga mbele kuelekea vijiji vya Malaya Loknya, Korenevo, Kremyanoe na Maltnovka, lakini walirudishwa nyuma, aliongeza. Operesheni za upelelezi na utafutaji katika maeneo ya misitu ili kufuatilia na kuharibu vikundi vya hujuma za adui ambao wanajaribu kupenya zaidi ndani ya ardhi ya Urusi zinaendelea, Wizara ya Ulinzi ilisema. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, wanajeshi wa Urusi, mizinga na anga zilishinda nafasi za Kiukraine katika maeneo zaidi ya dazeni katika mkoa wa Kursk. Mashambulizi ya anga na makombora pia yalifanywa dhidi ya viwango vya kijeshi na mamluki wa kigeni katika mkoa wa Sumy wa Ukraine ambao unapakana na Urusi, wizara hiyo ilisema. Vikosi vya Ukraine vilivamia mkoa wa Kursk mnamo Agosti 6 katika shambulio kubwa zaidi katika eneo la Urusi linalotambulika kimataifa tangu kuanza kwa uhasama kati ya Moscow na Kiev mnamo mwezi Februari mwaka wa 2022. Mashambulizi yao yalisimamishwa na jeshi la Urusi, lakini mapigano katika mkoa huo yanaendelea na Kiev wanajeshi bado wanashikilia makazi kadhaa katika eneo la mpaka. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kwamba kukomboa mkoa wa Kursk ni wajibu mtakatifu wa jeshi la Urusi. Kulingana na Putin, kwa kulenga eneo hilo, Ukraini ilitaka kuifanya Moscow kuwa na woga na kulazimisha kupeleka tena vitengo kutoka sekta nyingine muhimu za mstari wa mbele. Je, adui alifanikiwa? Hapana, haikufaulu chochote, alisisitiza Putin. Vikosi vya Urusi vilisahihisha hali hiyo na kuanza hatua kwa hatua kusukuma adui kutoka maeneo ya mpaka katika mkoa wa Kursk, huku pia wakiongeza kasi ya kusonga mbele huko Donbas na sehemu zingine za mbele, Rais Putin aliongeza. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.